Mungu uliye hai, tunalibariki jina lako na kuliinua tena katikati ya majira haya, katikati ya saa hii na majira haya, e Bwana. Sante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako na uaminifu wako. Sante Bwana Yesu kwa nguvu yako, asante kwa ulinzi wako, sante kwa neema yako ambayo Mungu umeachilia katikati yetu hata saa hii na majira haya. Mungu, ninakushukuru na kukuhimidi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana kwenye maisha yetu, ni Mungu uliye mwaminifu sana kwenye maisha yangu, ni Mungu uliye mwaminifu sana katikati ya majira na nyakati. Hakuna wakati ambao Mungu unaweza ukakubadilisha kuwa Mungu. Maandiko yanasema katika Ibrania 13 ule mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hakuna wakati ambao Mungu unabadilika, siku zote wewe ni yeye yule, haubadiliki jana, leo na hata milele. E Bwana, kwenye maisha yetu Mungu haubadiliki, katika jina la Yesu Kristo. Tujapobadilika sisi, Mungu unabaki ni yule yule. Nami nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako na uaminifu wako. Sante Bwana kwa kibali ambacho Mungu umetupa tena katikati ya siku ya leo, ikiwa ni Jumatano, katikati ya juma hili. Mungu umetukirimia tena neema ya kuingia imani mwako ili tukufanyie ibada. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa neema Bwana Yesu ya uzima, umempa neema ya pumzi, umempa neema Bwana Yesu ya siku ya leo. Ni siku njema na ya baraka ambayo Mungu umeiruhusu tuweze kuiona katikati ya maisha yetu, e Bwana. Nami nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu matendo yako ni makuu sana. Umefanya mengi Bwana katikati ya majira haya, umetenda mengi Bwana Yesu katikati ya saa na wakati, e Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni mwema, mfalme wa falme, wewe ni mwema, Bwana wa mabwana, wewe ni mwema, Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi njema na ya baraka. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya kutupa neema kuingia kwenye ibada hii asubuhi. Nasi Bwana tunainua mioyo yetu mbele zako ili Mungu upate nafasi katikati ya mioyo yetu, e Bwana, na ili Mungu tuweze kutolea ibada, tuweze kuabudu, tuweze kukuadhimisha, tuweze kukuinua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Mungu, tunasogea madhabahuni pako tukiinua mioyo yetu mbele zako, e Bwana, tukiinua mioyo yetu mbele zako, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mwenye uwezo wa kutazama na kuchunguza mioyo, Mungu uliye hai, tunaleta mioyo yetu mbele zako. E Mungu, kaichunguze, e Mungu, kaitazame, ukaone kama iko njia iletayo majuto, e Bwana, mbele yetu, ili Mungu tuongoze katika njia ya haki, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutamani kuendea njia ya ubatili, e Bwana, hatutamani kuendelea njia ya upotovu, e Bwana, hatutamani kuendea njia Bwana ya uovu, e Bwana. Tunatamani Mungu tutembee katika haki yako wakati wote na majira yote, e Bwana, kama ndiko anavyosema kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, mioyo yetu ielekee haki yako, e Bwana. E Bwana Yesu, mioyo yetu ielekee ufalme wako, e Bwana, ili Bwana Yesu katika mengi ambayo tunatamani apate kuyapata katikati ya mioyo yetu, e Bwana, yaweze kutujilia, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana. Ndivyo mema atakavyotujilia kadiri Mungu tunavyozidi kujua wewe. Nasi Bwana Yesu, kiu ya mioyo yetu Bwana kukufahamu, ni kujua wewe kila wakati na kila majira. Nami Bwana asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema asubuhi ya leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba huyo Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya binti na kijana huyo Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Umekuwa mwema e Bwana, tumeona fadhili zako, tumeona pendo lako Bwana katikati ya maisha yetu, tumeona neema yako katikati ya maisha yetu e Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana. Wewe ni mwema, mfalme wa falme. Wewe ni mwema, Bwana wa mabwana, Mungu uliye hai, Mungu unayeweza, Jehova Mungu wa uzima. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya moyo wa kila mmoja mmoja. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya moyo wa kila mmoja mmoja. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja mmoja. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Hai Bwana, ninakuadhimisha, ninakuinua e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya moyo wangu, asante kwa ajili ya nafsi yangu e Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeweza. Inasimama kwenye malango yako e Bwana asubuhi ya leo, inasimama kwenye malango ya siku ya leo e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naliadhimisha jina lako Yesu, naliinua jina lako e Bwana, nalitukuza jina lako e Bwana, nalibariki jina lako e Bwana, naliinua jina lako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai e Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa uweza wako e Bwana. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umetupigania, haujatuacha Bwana mchana wala usiku. Wewe Bwana hujalala wala kusinzia kwa ajili ya maisha yetu. Kila hatua ambayo tunapiga, Mungu unasema kwamba hautaacha mguu wetu usogezwe e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, asante kwa kuimarisha hatua zetu. Maandiko yanasema kwamba hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana. E Bwana Yesu Mungu, asante kwa neema yako, umeimarisha hatua zetu e Bwana. Tulipoenda kazini umeenda pamoja nasi e Bwana Yesu, tulipolala umelala pamoja nasi, haujatuacha Bwana, haujatupungukia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Jicho lako limezunguka Bwana usiku na mchana, likitutunza na kutulinda e Bwana. Ndivyo unavyoingia kwenye malango yako asubuhi ya leo tena, tukisema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tukisema kwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya familia zetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wake na waume. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Mungu tunakutukuza kwa ajili ya wote waliokujua na ambao hawajakujua bado e Bwana. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wote, maana maandiko yanasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja uliyemkirimia pumzi ya uhai Bwana, tarehe ya leo, siku ya leo, mwezi wa leo e Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba mwema, asante Baba mwema, asante Baba mwema, asante Baba mwema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Tunapoikaribia madhabahu yako asubuhi ya leo, inaomba utakaso wa damu ya Yesu kwa kila mmoja mmoja ambaye Bwana amekaribia madhabahu yako e Bwana. Uturehemu Mungu katika damu ya Yesu, uturehemu Mungu katika damu ya Yesu, uturehemu Mungu katika damu ya Yesu Kristo. Unitakase Bwana moyo wangu, unisafishe Bwana moyo wangu, unirehemu Bwana moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila mmoja mmoja ambaye Bwana ameingia kwenye malango ya Bwana, ninauliza rehema yako e Bwana, rehema na neema yako e Bwana iwe pamoja nasi e Bwana asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, ututakase Bwana kwa damu yako, utusafishe Bwana kwa damu yako, utuoshe Bwana kwa damu yako inaofuta kumbukumbu la ondoleo dhambi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, hiyo damu ya Yesu, e Bwana, hiyo damu ya Yesu itusafi na dhambi e Bwana, utufanye washindi kwa damu yako katikati ya siku ya leo e Bwana, utufanye washindi kwa damu yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika Mungu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katikati ya ibada hii Bwana, ukituhudumia na kutuongoza e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na wote ambao Bwana wameungana nasi kwa njia ya mtandao, na wale wote ambao wataungana nasi baadaye kwa njia ya mtandao, Mungu katika jina la Yesu Kristo, E Bwana, mafuta yale yale ambayo unaachilia katikati ya kusanyiko hili Bwana, hayo hayo mafuta Mungu yaende pamoja na wale wote wanaungana nasi kwa njia ya mtandao e Bwana, ukaseme na mioyo yao e Bwana, ukahudumie maisha yao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliweka nia kufuatilia ibada hii Bwana, ina declare na decree Bwana katikati ya ulimwengu wa roho ya kwamba yeyote ambaye Bwana amejiungamanisha kwenye hii madhabahu, kwenye ibada hii asubuhi, let your anointing touch your life, oh his life e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Acha mafuta yako e Bwana yaguse maisha mama nayo baba, acha mafuta yako e Bwana yaguse maisha kijana huyo e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, acha nguvu zako e Bwana ziguse maisha yake Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, nalisi nguvu zako e Bwana, nalisi nguvu zako e Bwana, nalisi nguvu zako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tuhudumie katikati yetu e Bwana, tukuone ukitembea Bwana, kukaa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya neema na pendo lako. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Mungu ninakuadhimisha, Mungu ninakuinua katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa pendo lako. Asante Bwana kwa nguvu zako na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kukushukuru. Amen. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya na damu yaliyo toka umu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia. Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa. Ndiwe wa kuokoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kufika kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo. Ninamwamini Mungu kwamba amekuamsha ukiwa ni mzima wa afya kabisa, lakini pia wewe na nyumba yako mkiwa mko salama. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anaendelea kutenda katikati ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kuachilia katikati yetu kila wakati na kila majira. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeungana nasi kwa njia ya mtandao mahali popote pale ulipo. Karibu tumfanyie Mungu ibada katika asubuhi hii ya leo. Na kuanzia Jumatatu tulikuwa tunajifunza somo letu katika kile kitabu cha Mithali ile sura ya 4 ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na kama jinsi ambavyo tumezungumza mambo kadha wa kadha kwa habari ya moyo ikiwa ni kiini cha mambo yote. Wanatheolojia wamejaribu kuzungumza mambo machache kuhusiana na moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanatheolojia wamejaribu kuzungumza kwa habari ya moyo, wakasema kwamba ndani ya moyo imo akili ya mtu. Akili ya mtu inapatikana ndani ya moyo. Lakini pia wanasema kwamba ndani ya moyo ndiko uliko utashi. Utashi wa mtu unapatikana ndani ya moyo. Lakini pia ndani ya moyo ndiko ziliko hisia. Kwa hiyo utagundua kwamba mambo yote ambayo tunayafanya katikati ya maisha yetu, moyo wetu umebeba nafasi kubwa sana ya maisha yetu. Kama akili ya mtu iko ndani ya moyo, utashi wa mtu, nafsi ya mtu, lakini pia hisia zako Zimebebwa ndani ya moyo. Ndio maana moyo ukiumia, wewe pia unaumia. Moyo ukifurahi, unafurahi. Maamuzi ukiyafanya moyoni yanaonekana mpaka nje. Kwa nini? Kwenye moyo wako ndio senta ya kila kitu. Na leo natamani tuendelee mbele kidogo, na tunamshukuru Mungu, siku ya kwanza na siku ya pili tulizungumza mambo mawili ambayo yapo kwenye moyo wako. Tukazungumza kwa habari ya imani, lakini pia tukazungumza kwa habari ya ibada. Na siku leo natamani tusogee mbele kidogo, tuende kwenye kitu kingine, kile kitabu cha Mithali ile sura ya 23 na ule na 6. Mithali 23:26. Naomba kubadilishiwa mic. Mithali 23:26. Maandiko yanasema hivi: mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Sasa maandiko kwenye kitabu cha Mithali anasema, mwanangu, nipe moyo wako, na matokeo ya kumpa moyo anasema kwamba ili njia zako, ili macho yako yapendezwe na njia za mtu uliyempa moyo. Kwa hiyo nilikuwa na tafakari ile andiko, nikawa najaribu kuwaza mahali ambapo mtu ametoa moyo, njia zitakazompendeza huyu mtu ni zile ambazo amewekeza moyo wake. Yaani hakuna namna ambayo unaweza ukapendezwa na njia ambazo moyo wako haujawa committed katika hilo eneo. Chochote ambacho kinaupendeza moyo wako, njia yote ambayo inapendeza moyo wako au inapendeza macho yako, ni ile njia ambayo moyo wako umeagree. Mahali popote ambako moyo haujakubali, hata kama njia itaonekana nzuri kiasi gani, lakini kwa sababu moyo haujakubali kuambatana na hiyo njia, hata macho pia hayatakubali kuridhia kwenda katika hiyo njia. Hasa maandiko anasema, mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa hiyo yeyote ambaye amekubali kuweka moyo wake eneo fulani, njia zozote katika lile eneo lazima zipendeze macho yake. Kwa nini? Kwa sababu moyo upo. Moyo usingekuwepo, hana namna yote ya kupendezwa na zile njia. Kwa nini? Kwa sababu moyo haupo. Na ndio maana nimeanza kuambia wanatheolojia wamesema kwamba ndani ya moyo wa mtu kuna hisia, ndani ya moyo wa mtu kuna utashi, ndani ya moyo wa mtu wanatuambia kwamba imo akili. Kwa hiyo njia yoyote ile inahusiana na uamuzi wa akili, uamuzi wa hisia, lakini uamuzi wa utashi binafsi, inategemea kiwango cha moyo wako umeweka maeneo gani. Kwa sasa asubuhi ya leo natamani nikutazamishe mambo mawili ya msingi. Kumbe mtu ambaye amempa Mungu moyo, moja kwa moja lazima huyu mtu apendezwe na njia za Mungu. Hakuna namna ambayo mtu anaweza kutembea katika njia za Mungu ikiwa moyo wake haupo kwa Mungu. Na hakuna namna mtu anaweza kutembea katika njia za adui kama hajakubali moyo wake kuweka upande wa adui. Yeyote ambaye analidhia kutembea katika njia za Mungu, lazima hatua ya kwanza ampe Mungu moyo, ili njia yoyote ambayo inatokana na Bwana ipendeze macho yake. Sometimes watu huwa wanaona kukaa ndani ya Kristo inakuwa ni changamoto kwa sababu hawajajitoa kikamilifu mioyo yao kwa Mungu. Unajua, wakati mwingine watu wanafikiri kwamba ni bora kukaa kwenye maisha ya dhambi au kukaa nje ya Kristo, kwa sababu sometimes watu wanaona kuwepo ndani ya Kristo ni kama kuteseka, ni kama kujiumiza. Lakini utakuja kugundua kwamba maandiko yanaposema mwanangu nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu, utakuja kugundua kwamba shida sio mahali walipo, shida ni eneo waliloweka mioyo. Kwa unaweza ukawa unasema kwamba mimi namwamini Kristo, lakini ukweli ni kwamba haujautoa moyo wako 100% kwa Mungu. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo unaona kama ni kuteseka, lakini swala sio kuteseka, swala ni asilimia ya moyo wako ulivyotoa kwa Mungu ambaye umekubali kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa hiyo njia yoyote ambayo unaiendea, njia yoyote ambayo unaipita, njia yoyote ambayo inakufurahisha ni njia ambayo moyo wako umewekezwa. Na kule moyo ulikowekezwa, chochote ambacho kinakuja mbele yako utakikubali, kwa sababu moyo tayari upo kwenye hilo eneo. Kama moyo upo kwenye hilo eneo, hata kama kitu kinafurahisha hautaweza kukifanya. Na ndio maana kitu cha kwanza kinapokuwa kinakuja, kinapoonekana machoni pako, moyo unapokiridhia kile kitu, ujasiri wa kukifanya kile kitu unakuwa ni mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo umeridhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moja jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kama mwana wa Mungu, maandiko yanaposema linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda, kwa maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Njia mojawapo ya kutunza moyo wako ni kuhakikisha kwamba kujua ni wapi ambako umewekeza moyo wako. Mahali ambako umewekeza moyo wako ni hatua ya kwanza ya usalama wa moyo wako. Tunapokuwa kwenye mambo ya watu wa fedha, wanajua mtu akitaka kuona ulinzi wa fedha yake anaangalia sehemu salama ya kuweka fedha yake ili iwe salama. Na ndio maana siku hizi watu hawashauri kuweka fedha nyumbani, kwa sababu usalama wa fedha kwa nyumbani ni mdogo. Kwa eneo la kwanza la usalama wa moyo wako ni wapi ambako umewekeza moyo, kwa sababu kule ulikowekeza moyo ndiko kuna kuhakikisha usalama wa hatua zako, usalama wa moyo wako katika yote ambayo utakuwa unayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 119. Zaburi sura ya 119 ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hasa moja kitu ambacho maandiko yanatuambia hapa, Daudi anasema kwamba anajaribu kupiga tathmini ni namna gani kijana anaweza akaitengeneza njia yake, njia zake zikawa safi machoni pa Bwana. Moja kitu ambacho tunakitafuta sana ni kuhakikisha kwamba chochote ambacho tunakifanya kinampendeza Mungu. Na ili chochote ambacho tunakifanya kiweze kumpendeza Mungu, hatua ya kwanza ya sisi kufanya ni kumpa Mungu mioyo, ili njia za Bwana zinapokuwa zinatujia, macho yetu yafurahishwe na hizo njia. Na sometimes huwa ni kwamba mapenzi ya Mungu yanapojifunua kwenye maisha yetu, wakati mwingine mwanzoni tunapokuwa tunatazama yale mambo huwa hayavutii. Mwimbaji mmoja akasema kwamba kuna mambo mengine yalikuja kama mabaya, lakini mwisho yale mambo ulikuwa ni mzuri sana. Lakini kuna mambo yalikuja kwetu kama mazuri sana, lakini mwisho yale mambo ulikuwa ni mbaya sana. Sasa nini kitatufanya tuweze kujua kwamba mwanzo wa hili jambo kama ni mzuri, mwisho wake utakuwa mzuri pia, au mwanzo wa hili jambo kama ni mbaya, mwisho wake utakuwa mbaya pia, au mwanzo wa hili jambo ni mbaya, mwisho wake utakuwa mzuri?
Maandiko anasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Alafu Daudi anasema kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema kwa kutii akifuata sheria yako. Alafu maandiko anasema kwamba kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Alafu anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa huyu jamaa amechagua kuweka neno la Mungu ndani yake, ili chochote kinachokuja ndani yake kitakachokuwa kinapima njia anazozipita ni neno. Na ndio maana kule amesema kwamba jinsi gani kijana asafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Nimekutafuta kwa moyo wangu wote, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Alafu anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Usafi wa njia yako unategemea kiwango cha namna ambavyo umeweka moyo wako kwa Mungu, lakini namna ambavyo umejibidisha katika kuhakikisha kwamba neno la Kristo linakaa ndani ya moyo wako. Neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wako, kitu kitakachokuwa kinapima njia ambazo zinakuja mbele yako haitakuwa aina ya njia, lakini itakuwa ni neno ambalo liko ndani yako. Unajua sometimes ni kwamba tunapozitazama njia ambazo zinakuja mbele yetu, tunaangalia ubora wa njia au tunaangalia watu gani wanapita kwenye hiyo njia, idadi ya watu wanaoiendea hiyo njia, na hatujui kwamba kinachopima njia zetu ni neno ambalo liko ndani yetu. Kuna mambo wanafanya watu wengi lakini hayako sawa. Siku moja nilikuta mtumishi mmoja ameposti, anasema kwamba kibaya ni kibaya tu hata kama wanafanya wengi, na ukweli ni ukweli tu hata kama ni mtu mmoja ameusimamia. Hasa unajua sometimes tunafuata mambo kwa sababu watu wengi wanaenda kwenye ile njia, lakini wewe binafsi moyoni mwako ni nini ambacho kinakupa sign ya kujua kwamba hii njia ni sahihi au hii njia sio sahihi? Sulemani anasema mwanangu, nipe moyo wako ili njia zako, ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Mahali ambako umeweka moyo ndiko mahali ambako njia za lile eneo zitapendeza macho yako. Chochote kinachokuja kwenye ule upande ndicho ambacho kitakuwa kinaamua uende kwenye njia gani, kwa sababu ndicho ambacho macho yako yatavutiwa katika hicho. Na ukimwona mtu amempa Mungu moyo, moja kitu ambacho nakitegemea kwamba Mungu ndiye ambaye atakuwa sehemu ya chochote ambacho kipo ndani ya moyo wake. Kwa kama ndani ya mtu kuna hisia, tunategemea kuona kabisa kwamba hisia za mtu zilizopo ndani ya mtu, Mungu ndiye ambaye atasimama kama senta ya hisia za mtu. Mungu ndiye ambaye atasimama kama senta ya utashi wa mtu. Na Mungu ndiye ambaye atasimama kama senta ya akili za mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna yote ambayo Mungu anaweza akasimama kama senta katikati ya moyo wako kama wewe hujaamua kumpa Mungu moyo. Kwa maamuzi katika eneo la hisia, katika eneo la akili, katika eneo la utashi, yanategemea ni nani ambaye umempa moyo. Kwa sababu uliyempa moyo ndiye ambaye anaamua path ya maisha yako ni ipi. Unataka kumfanyia Mungu ibada, ili tuweze kuiona ibada lazima Mungu awe center ya moyo wako, awe amesimama katikati ya moyo wako. Unatamani kutembea katika njia inayompendeza Mungu, lazima Mungu awe source ya mambo yote kwenye moyo wako. Daudi anaposema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, maana yake anamwambia Mungu chochote ambacho nitakifanya kinategemea nguvu ya neno lako ambalo nimeliweka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nitakapokuwa ninafanya maamuzi yoyote, sitafanya maamuzi kwa sababu watu wanataka nifanye maamuzi. Nitafanya maamuzi kwa sababu iko nguvu ya neno ambayo inanisaidia kufanya maamuzi. Ninapokuwa ninafikiri fikiri, katika kufikiri kwangu nitajitahidi sana nifikiri sawasawa na neno lililopo ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Nimechagua kukupa moyo wangu. Kwa hiyo usishangae unapoona watu wanalewa, usishangae kuona watu wanazini, Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya mioyo. Walikowekeza mioyo yao ndivyo vitu ambavyo vinapendeza macho yao. Kwa kila mtu anafanya kila kitu ambacho kinapendeza moyo wake, kinapendeza macho yake, kutokana na eneo ambalo mtu amewekeza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia 5 ule mstari wa Galatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 16, maandiko yanazungumza mambo machache hapa. Maandiko yanasema hivyo, Wagalatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho ikishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili anazungumza pale. Alafu ule mstari wa 22 anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Nini ambacho natamani nizungumze na wewe? Paulo anajaribu kusema kwamba nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa lugha nyepesi anajaribu kuonyesha namna ambavyo wewe unaweza ukachagua namna ya kuenenda. Na Roho ambao ameandika hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi anasema kabisa kwamba mpeni Mungu nafasi kwenye mioyo yenu. Mkienenda katika Mungu, hakuna namna yote ile ambayo mnaweza mkatembea katika njia za ulimwengu. Hakuna namna yote ile. Kwa yeyote ambaye amechagua kumpa Mungu moyo kikamilifu, hakuna namna yote ile ambayo njia ya ulimwengu itafurahisha moyo wake. Ukiona ndani yako kuna mambo ambayo ni ya ulimwengu yanapingana na Mungu ambaye umebeba ndani yako, ujue kuna kiwango cha ukamilifu ambacho haujakitoa bado cha moyo wako kwa Mungu. That's why unakuwa ni mtu ambaye uko dilema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa ufahamu kabisa kwamba mahali ambapo umeweka moyo wako, hilo eneo ndilo ambalo njia zako zitaamliwa kutoka kwenye eneo ambalo moyo wako upo. Kutoka kwenye eneo ambalo moyo wako upo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu anaweza kuamua kuweka moyo wake kwa Mungu na njia zake zote zikapendezwa, njia zake zote zikatokana na Mungu, na huyu mtu akampendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuweka moyo wake kwa Mungu. Zaburi ya kwanza anajaribu kusema pale kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Halafu anasema kwamba, anasema ule mstari wa pili, bora yule mtu ambaye anatafakari sheria ya Mungu. Kwa ni mtu mwenyewe anachagua ni wapi pa kusimama, na mahali ambako anasimama huyu mtu, katikati ya kusimama kwake, matunda yanayotokea katika eneo ambalo ameamua kuchagua kusimama yanategemea ni mahali ambako ameamua kukaa. Kwa yule ambaye ameketi barazani penye mizaha ana matokeo yake. Yule ambaye anaketi kuitafakari sheria ya Bwana mchana usiku, na yeye pia ana matokeo yake. Lakini pia upande wa pili, adui pia unaweza ukamkabidhi moyo wako, na njia yoyote ile ambayo utakuwa unaifanya, jua kabisa kwamba itatokana na nguvu ya adui ambaye amekamata moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 6 mstari wa 5. Mwanzo 6 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Tarudia mstari. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Sasa unaweza ukajaribu kuona Mungu yuko mbinguni, anajaribu kumtazama mwanadamu namna anavyofikiria. Chochote mwanadamu anachokiwaza moyoni mwake, Mungu anaona ni uovu tu kwa mwanadamu. Mungu anaona ni dhambi tu kwa mwanadamu. Kwa nini chochote mwanadamu anachokifikiria ndani yake kimebeba uovu? Unakuja kugundua kwamba mahali ambako mwanadamu alikuwa amekabidhi moyo ndiko ambako kulikuwa kunaamua aina ya njia ya yeye kuipita au aina ya njia ya yeye kuishi. Chochote ambacho kilikuwa kinatoka ndani yake kimebeba uovu. Maandiko yanasema kila kusudi alilowaza moyoni mwake lilikuwa ni uovu tu. Kwa nini ni uovu? Kwa sababu mahali ambako ameweka moyo kunaamua aina ya maamuzi, kunaamua aina ya utashi, kunaamua aina ya akili ambayo anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu akili inabadilika. Na ndio maana ulipoingia shuleni, ulipofundishwa, ulivyokuwa uvijui, ulikuwa unavijua, kwa sababu akili ina tabia kufundishwa na ikaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote alichokuwa anakiwaza huyu jamaa ni uovu. Mungu labda anasema anyway, labda wakati mwingine inapofika majira ya mwanadamu kufanya kitu ni uovu. Mungu akahuzunika, akagairi kwamba amemfanya mwanadamu. Na hapa ndipo ambapo unaona Mungu analeta gharika. Kwa nini kila Mungu akijaribu kuzitazama njia za mtu anaona ni uovu tu, anaona ni uovu tu. Shida ilikuwa wapi? Ni mahali ambako mtu ameweka moyo. Ni mahali ambako mtu ameweka moyo. Moyo wako mahali ambako utakuwa, utakuamlia aina ya njia za kuzitembea. Tukitaka kweli tutembee katika njia za Bwana, moja eneo la msingi na la muhimu ni kuhakikisha kwamba tumeitoa mioyo yetu kikamilifu kwa Mungu. Tukiitoa mioyo yetu kikamilifu kwa Mungu, hakuna namna yote ile ambayo tutashindwa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Amini. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu moja kwa moja tumeiconnect kwa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yetu itakuwa ni rahisi kukipokea, lakini chochote kile ambacho hakitokani na Mungu itakuwa ni rahisi kukijua. Ile kwamba tupo upande wa Mungu haina maana kwamba majaribu yatakuja. Majaribu yatakuja, lakini uwezo wa kutambua kwamba hichi kitu kimetoka kwa Mungu na hichi kitu hakijatoka kwa Mungu itakuwa ni rahisi sana kujua. Na ndivyo utakavyofanya mapenzi ya Mungu. Unajua kwa nini maandiko yanasema kwamba si wote wasemao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo utagundua kwamba ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu inategemea commitment ya moyo wako kwa Mungu iko kiwango gani. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wafalme, wafalme walipokuwa wanaanza kuingia, alipoanza Sauli, akafuata Daudi, akafuata Sulemani, wakafuata wafalme wengi sana huko baadaye. Maandiko yanasema kwamba kuna wafalme ambao walikuja walifanya kwa ubora kama Daudi baba yao, na kuna wengine walifanya mema machoni pa Bwana lakini si kama Daudi. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kipimo ambacho Mungu alikuwa anapima njia au mioyo ya wale wafalme, namna ambavyo walikuwa committed kwa Mungu. Kwa Mungu alipokuwa anapima, maandiko yanasema kwamba akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana kama Daudi baba yake. Mwingine anasema kwamba akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana lakini si kama Daudi. Alifanya mema lakini kiwango chake cha kufanya hakikuwa kama alivyofanya Daudi. Kiwango cha moyo ambacho amekubali kukitoa moja kwa moja kwa Mungu. Na jana nilikusomea lile andiko la Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 28 ule mstari wa 9. Daudi anamwambia Sulemani, anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Kwa moyo mkamilifu. Sio tu kwa moyo, lakini lazima ukamilifu uwepo. Moyo wote, moyo wako wote uwe katika kumcha Bwana, uwe katika kumtumikia Mungu. Alafu anasema kwamba kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Moja kitu ambacho Mungu anatamani ili tuweze kuweka hazina ya mioyo yetu mbele za Mungu, tumpe Mungu mioyo yetu. Tuhakikishe kwamba Mungu anachukua nafasi yote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo huwa ni kipimo kizuri cha kukuonyesha kwamba commitment yako au ukamilifu wa moyo wako mbele za Mungu ni kiwango gani. Ukiona unapitia changamoto na unaona ndo mwisho wa maisha, kuna shida mahali. Ukiona mtu amepitia changamoto, anaona suluhisho la changamoto ni kujiua, kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja akasema kwamba ukiona binti au kijana upo kwenye mahusiano, umeambiwa mimi na wewe leo basi, hautaki hata ibada, kuna shida mahali bado. Ni kweli inauma, lakini sio kwa kiwango cha kukataa ibada. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya kitu chochote kile tunahamasishwa au tunaambiwa kwamba Mungu awe center ya chochote kile. Kwa kama Mungu atakuwa center ya moyo wangu katika yote ambayo nitayafanya, Mungu atakuwa center katikati yote ambayo nitayafanya. Kwa hata kama ninapita kwenye changamoto, changamoto haitanitoa kwa Bwana, itanibakisha kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mahali ambako umeweka moyo ndiko mahali ambako njia za lile eneo zitapendeza macho yako. Mahali ambako hujaweka moyo, njia za lile eneo haziwezi zikapendeza moyo wako. Chochote unachokifurahia ni kwa sababu moyo wako upo huko. Chochote unachokipenda ni kwa sababu moyo wako upo. Ili kutoka kwenye njia za mauti, lazima njia za uzima ziingie ndani yako. Ili kwenda kwenye njia za mauti, lazima njia za uzima ziondoke ndani yako. Kwa wewe unaamua, nachagua kuweka moyo wangu eneo gani, ili njia za hilo eneo ziweze kupendeza macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni jambo la msingi sana. Mwanangu, nipe moyo wako ili njia zako, ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Ukimpa Mungu moyo wako, macho yako yatapendezwa na njia za Mungu. Lakini pia kadhalika, ukimpa adui moyo wako, macho yako yatapendezwa na njia za adui. Na ndio maana mtu yule yule akiwa hajaokoka ni mlevi, ni mzinzi, ni muuaji, lakini yule yule akiokoka, zile zile njia alizokuwa anazipita anaanza kuona ni mbaya. Kwa nini? Awali alipokuwa lile eneo alijua zile njia kuwa ni bora, lakini alipobadilika anajikuta kwamba mbona hizi njia nilizokuwa napita zilikuwa nzuri. Shida ni moyo. Moyo ulipokuwa kule aliona kule kuwa ni bora. Moyo ulipohamia huku akaona kule palikuwa pabaya, huku pamekuwa pazuri. Kadhalika pia Paulo anasema kwamba hapo zamani mimi nilikuwa ni mtu mwenye kuliuzi sana kanisa la Mungu, lakini awali akati anafanya hayo mambo alikuwa anaona yuko sahihi, anakamata wanafunzi wa Yesu anawaua. Kwa nini? Moyo mahali ambako ulikuwapo alikuwa anaona chochote anachokifanya ni sahihi. Alipokutana na Kristo akagundua kile alichokuwa anakifanya awali hakikuwa sawa. Moyo wako mahali ambako utakuwa utakuamlia aina ya maisha, aina ya njia. Eneo ambalo umeweka moyo wako inaamua aina ya njia za wewe Kuziendea. Tuweke mioyo yetu kwa Mungu ili njia zetu zitokane na Mungu. Tuweke mioyo yetu kwa Mungu ili njia zetu zitokane na Mungu. Mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na uaminifu wako. Sante kwa ajili ya asubuhi njema na baraka ambayo umetupa. Ninakuadhimisha, ninakuinua kwa kuwa wewe ni mwema. Sifa, heshima na mamlaka na uweza ni vya kwako, maana Mungu unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Ninakuja madhabahuni pako Bwana asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Mungu, asubuhi ya leo tunasogea kwenye malango yako, tukiliadhimisha jina lako, tukilinua jina lako, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo e Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, kama ndiko alivyosema kwamba mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu, tunaileta mioyo yetu mbele zako e Bwana. Kila mmoja mmoja ambaye Bwana ameingia kwenye ibada hii asubuhi, na wote ambao Bwana ataungana nasi baadaye kwa njia ya mtandao kufuatilia ibada hii, Mungu, katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa uzima e Bwana, uendelee kusema na mioyo yetu, ili Mungu wa uzima, mahali popote pale ambapo kuna uharibifu, utusaidie Mungu tuweze kuitoa mioyo yetu mbele zako, ili Mungu wa uzima, njia zako zipendezwe katikati ya macho yetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Ninamwombea mama huyu, namwombea baba huyu, namwombea kijana wa kike na wa kiume, ya kwamba neema yako Mungu itufunike na kutuatamia, na mahali ambako Mungu kuna uharibifu kwenye mioyo yetu tayari, e Bwana Mungu tusaidie Bwana Yesu tuweze kugeuka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba kama leo tutasikia sauti yako, tusifanye migumu mioyo yetu e Bwana. Katikati ya juma hili Mungu wa uzima, badilisha moyo wa mtu mmoja, tengeneza Bwana atmosphere Mungu nzuri ya moyo wa mtu mmoja, ili Mungu wa uzima kutane na wewe Bwana uweze kubadilisha maisha yake. Ni katika jina la Yesu, ni katika damu ya Yesu. Maandiko yanasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Mungu tusaidie Bwana kwa mioyo yetu e Bwana, yote tunakutafuta, usituache tupotelee mbali na maagizo yako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wapo wagonjwa Bwana waliougua kwa muda mrefu, Mungu liye jitambulishe katikati ya mioyo yao. Wako watu wanaopita kwenye changamoto kwa muda mrefu, Mungu jitambulishe katikati ya mioyo yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapoweka tumaini, tunapoweka mioyo yetu kwako e Bwana, bado kuna tumaini la maisha, bado kuna uhakika wa maisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tuna hofu ya maisha kwa sababu Bwana mioyo yetu haipo karibu na wewe. Utusaidie e Bwana, wasiwasi tulio nao, uoga tulio nao, shaka tulio nayo, ni kwa sababu kiwango cha mioyo yetu Bwana kwako bado ni hafifu e Bwana. Umsaidie kila mmoja mmoja ambaye Bwana anatamani kukutumainia, anatamani kulicha jina lako, anatamani kufanyia ibada. Mungu, asubuhi ya leo sogeza mioyo wake karibu na yeye Bwana, sogeza moyo wake karibu nao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba isipokuwa amevutwa na wewe Bwana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, vuta mioyo ya kina baba, vuta mioyo ya kina mama, vuta mioyo ya kina kaka, vuta mioyo ya kina dada, vuta mioyo ya watoto wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale wote ambao adui amekamata maamuzi yao, amekamata fikra zao, amekamata mioyo yao, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo nafsi Bwana nazivuta kwako, nazivuta kwako, nazivuta kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu e Bwana inaisogeza kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako, asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe Bwana. Tunaomba Mungu tembee pamoja nasi katika hatua zetu zote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa kuwa ni mwema. Mungu asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kujikabidhi mkononi mwako, na wote ambao Bwana wamefika kwenye ibada na wale wote ambao Bwana wameungana nasi kwa ibada hii mahali popote Bwana, tunaombea sadaka na matoleo ambayo tutaleta mbele zako. Mungu kambariki kila mmoja mmoja ambaye atanyoosha mkono wake kukutolea kwa moyo wa kupenda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, kama neno lako lilivyosema kwamba utamjaliza kila aina ya neema, nami naomba Mungu kamjalize kila aina ya neema Bwana, sawa sawa na uhitaji wake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kujiachilia mikononi mwako hata siku ya leo, Bwana Yesu, Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi Bwana katikati ya majukumu yote tutakayokuwa nayo. Nenda mbele yetu Bwana kwa uwezo wa nguvu zako. Tangulia katikati ya safari zetu zote, tunapotembea kwa miguu, tunapotumia vyombo mbalimbali vya moto. Mungu, neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Utulinde na kutuhifadhi damuni mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kukushukuru. Amen. Basi tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuja. Karibu tena siku ya kesho tumfanyie Mungu ibada. Uwe na siku njema na ya baraka. Amina.